Mwisho wa wiki iliyopita nili raise topic ambayo ilikuwa imeanza kwenye mitandao ya kijamii na mimi niligenerate ile juu ya producers kusample ama kucopy na kupaste beat ambazo zipo bado kwenye rotation, na hoja yangu kuu mimi ilikuwa kwa nini producers wana copy na kupaste beat ambazo zipo ndani ya mzunguko kwenye muziki. Of course bado tunazo. Wenzetu Marekani na maeneo mengine wa Nigeria wanachofanya, wana copy na kupaste ama wana sample ngoma ambazo tayari muda wake umekuwa mrefu, yani ni nyimbo za muda mrefu, mwongo mmoja, miongo miwili, unazungumzia miaka 10, 15, 20 kuendelea. Nilitolea mifano, ukisikiliza album ya Meek Mill Championship iliyotoka 2018, kuna almost nyimbo zaidi ya 6, 10 hivi zimekuwa sampled mle ndani. Mojawapo amefanya ngoma na amesample wimbo wa Phil Collins, Tonight Air Tonight, kitu cha namna hiyo. Lakini unaona hizo nyimbo ni miaka 15 ilikuwa imepita. Nilitoa mfano pia wa Alikiba kwenye wimbo wake ule wa Ubuyu, ukisikiliza pale mwanzo kuna biti ya Mbilia Bel, Nairobi, Mombasa, Nakuru. So unaona hiyo ni nyimbo za muda mrefu ndo zinarejeshwa tena kwenye muziki na watu wakisikiliza wanazipenda. Kwa nini wasanii wetu sisi wanachukua nyimbo za miaka 5, miaka 6 nyuma ambazo bado tunazisikiliza huko mtaani? Hatuoni kama tunaua soko la muziki nchini Tanzania? Hiyo ndio ilikuwa hoja yangu mimi. Ukisikiliza wimbo wa Zuchu na Diamond Inama, unasikia biti ya Kwangwaru. Kwa nini tunatumia biti ya Kwangwaru ambayo ipo bado kwenye mzunguko? Sometimes ukipita huko mtaani unasikia Kwangwaru zinalia. Sasa kulikuwa na ugumu gani wa producer kutengeneza biti mpya ambayo ina ubunifu wa hali ya juu na ikarekodiwa nyimbo nyingine? Kwa hiyo mimi nilikuwa nimeshangaa kiukweli na nikajiuliza uweledi wa WCB ambao tumekuwa tukiuzungumza wakati wote hapa sasa uko wapi? Kwa sababu tunawataja WCB as a mamasta kabisa kwenye eneo hilo la ubunifu, kutengeneza project mpya. Mbona tena tunarudia biti zile zile, biti ya Kwangwaru ya Harmonize? It doesn't matter, it's okay. Biti ni mali ya producer. Alright. Lakini hata kama ni mali ya producer, kulikuwa na umuhimu gani wa kuitumia hiyo biti ya Kwangwaru ya ambayo ameifanyia Harmonize? So hiyo ilikuwa hoja yangu. Baadaye nimeona amefanya interview na Lizer, amefanya interview na Rick Media, akawa anaelezea. By the way, kwanza yeye mwenyewe Lizer alinijibu mimi. Hiyo hapo mnaona hapo. Aliandika akasema sio yeye, msanii ndo alitaka hiyo biti iongezewe vitu ama itumike hivyo. Na akasema kwamba sio tu kwenye ngoma hii, zilikuwepo ngoma nyingi huko za nyuma, alitaka itumike biti ya Kwangwaru. Mimi nimeshangaa kiukweli kuona producer unapotezaje ile credibility yako wewe, unaharibu vipi kazi yako kwa sababu eti msanii alitaka biti itumike. Ni kitu ambacho kinashangaza kiukweli, kwa sababu mwisho wa siku unapo sample ama unapochukua biti ambayo tayari umeifanyia kazi na haina muda mrefu, era hii inaijua, kinachokuja kuzungumzwa nje ni producer kukosa ubunifu. Maproducer wa Tanzania wameishiwa, na ninyi ndo maproducer wakubwa. Lizer, S2 Keys, sijui Mocco Genius, Mr. T-Touch. Kwa nini tunatumia biti hizo hizo? Watu wanachojaji nje ni kwamba ninyi mmekosa ubunifu. Sasa mpaka uje utoe maelekezo kwamba Zuchu ndo alitaka hii biti irudiwe, itumike. Yupo mtu ambaye haangalii tena hiyo interview, maanake unapoteza huo uaminifu wako kwenye industry. Kwa hiyo tusitumie beat, tusisample nyimbo na beat ambazo still zipo kwenye rotation. Tuchukue za miaka ya nyuma, wapo akina Marijani Rajabu wazee wetu, wapo akina Remmy Ongala, sijui King Kiki. Twende huko, watu wamesahau ladha hizo za mziki. Tukichanganya sasa hivi tunapata kitu kizuri, lakini sio hiki ambacho tunafanya. Kwa mimi nimeshangazwa na mambo mengi. Nimeshangazwa na Lizer kwanza kukubali yeye kudhalilishwa. Nimeshangazwa Zuchu kung'ang'ania biti ambayo Harmonize tayari Ameitumia kwa ngwaru. Kulikuwa na haja gani? Yani hilo, huo ndo msingi wa swali langu. Biti kufanana, nenda kasikilize wimbo wa Amanda wa Zuchu, kasikilize na wimbo wa Just Wanna Rock ya kwake, wimbo wa Lil Uzi Vert. Utakuja kunielewa hichi ninachozungumza ndugu zangu. Biti zinafanana. S2kizzy anakuja anajitetea, anasema kwamba hizo ni genre za muziki, aina ya muziki. Kuna aina fulani ya muziki ambazo zinapotoka zinakuwa zina ndo tempo yake na nini, zinakuja kwa namna hiyo. It's okay. Lakini mimi namuuliza tu kitu kimoja. Kuna mziki, kuna hizi Afrobeat zipo, tunafahamu. Kuna genre ya Bongo Flava, lakini mbona sio kila Bongo Flava zinafanana? Mbona sio kila Afrobeat zinafanana? So tuongeze ubunifu wakuu. Na ninyi ndio mmeshika hii industry hasa kwenye eneo la kuproduce. Mwisho wa siku tukiwa tunafanya vitu vya namna hii, tunadumaza mziki wetu. Watu hawatotuona au mataifa mengine hawatotuona ni kama taifa ambalo linapaswa kuzingatiwa na kuangaliwa kwa baadhi ya vitu ambavyo vya kimuziki inavyofanya, kwa sababu sisi ni watu wa kuchukua vile vile na dunia inatuangalia, inatuona. Tanzania sasa tulipofikia, tuko kwenye demand kubwa sana kiasi kwamba unatazama msanii yote Afrika ili aone amewin soko la muziki Afrika, nchi zake ambazo anatakiwa kuzi master ni Nigeria, South Africa, Tanzania. Yani hapa ni lazima waje. Sasa wanapokuja wakikutana na hizi copy, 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 sample, sample nyingi, tunawakimbiza hawa na tutapoteza ubora wetu. Kwa mimi natamani sana kuwasisitiza maproducer, sio tu Lizer na S2kizzy, kila producer ambaye anajiona na nafasi ya kutengeneza mziki ajitahidi kutumia vionjo vipya na kuwa mbunifu hasa kwenye eneo la kuunda vitu vyetu. Kama tuna sample, kama tunachukua vitu kutoka nje, tubebe general idea, tusikopi na kupesti. Hii kitu itatumaliza.